Mtazamaji wa Kikora FM TZ, hapa ni katika jengo la ofisi za halmashauri ya Kigoma ambapo ni eneo ambapo pamefanyika kikao kati ya mkurugenzi ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri hii ambaye ni ndugu Chiriku Hamisi Chilumba ambaye alikuwepo hapa na wadau mbalimbali wa vyama vya siasa ambao wamehudhuria akijaribu kutoa maelekezo ama wito wa wao kutoa hamasa kwenye vyama vyao vya kisiasa, lakini vilevile kutoa wito kwa wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao wanatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu.
Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 571, 572, 573 na 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024.
Pamoja na mambo mengine, Bwana Chiriku Hamisi Chilumba amewataka wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma kuweza kushiriki katika zoezi la kujiandikisha katika daftari ambalo litahusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo zoezi hilo la kujiandikisha litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10.
Uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa katika vijiji husika. Wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 GN namba 571, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN namba 571, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na wenyeviti wa vitongoji wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu sana inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN namba 571, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 ya mwezi Novemba 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi.
Mbali na maelekezo hayo ambayo ameyatoa Bwana Chiriku Hamisi Chilumba ambaye ni msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri hii ya Kigoma, lakini vile vile wadau wa siasa ambao pia wameshiriki katika kikao hiki wameweza kumwomba msimamizi huyo wa uchaguzi ajitahidi kuzingatia sheria, lakini vile vile kusimamia uchaguzi ili uchaguzi huo uweze kuwa huru na haki.
Huu mshikamano uliotupa leo usitupe leo tu kwa sababu ya leo, kwa sababu kuna vitu vingi vitakuwepo kwa sababu ya uchaguzi. Tunataka kufanya uchaguzi ambao hautaacha sintofahamu.
Muwe watiifu kwenye viapo vyenu, kwa sababu sisi kama viongozi wa vyama tunatimiza majukumu yetu kikamilifu, ila sasa na ninyi ambao sasa mnasimamia kanuni hizo za uchaguzi, basi mkawe watiifu kwenye viapo vyenu.
Aidha, kwenye uchaguzi wa Novemba 27 mwaka huu 2024, nafasi ambazo zitagombaniwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni pamoja na mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri kuu ya kijiji pamoja na viti wa vitongoji. Jina langu ni Leonard Muhindi, nyuma ya kamera ni Stefano Pius. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Huko kote ukiingia andika Kikora FM TZ.